Unaenda unachukua nani, ukisha kuwa president wa nchi ama minister fulani, ama ukishapokea kazi yako, baadaye unachukua Bible ya Mungu huyu wa kwetu huyu aliyeumba mbingu na nchi. Baadaye unayadi unasema maneno, baadaye unasema Mungu nisaidie. Ebu mimi niwaulize, hamuna aibu nyinyi wa leaders mnaomwaga damu ya kondoo za Mungu, kuchukua Bible yake hii ya Mungu kweli na kusimama mbele na kumsema mdomo aseme Mungu nisaidie. Kweli hamuna shame. Hamuna shame kabisa. Hiyo nani Bible hiyo na hiyo maneno mnayoongea nani mdomoni, sasa Mungu nisaidie. Mungu atakuja kuviwauliza. Sasa ukisha uchukua Bible na kusema Mungu nisaidie, baadaye una nani? Baadaye sasa unaanza kulead the country, baadaye unaanza kumwaga damu ya kondoo za Mungu zenye hujaumba. Baadaye unaanza kufungisha watumishi wa Mungu, kuwaweka jela, kuwaua, mara wa Kristo unaanza kuwaua, mara kufunga makanisa ya Mungu, mara damu ya kondoo inaanza kutiririka na nini huko, damu za kondoo zinaanza kutiririka huko nchini kwako, unaanza mwaga mwaga damu, mara in the neighborhood country unaanza kuwaua. Umesahau kwenye Mungu alikutoa. Umesahau ile ahadi uliyoiahidi Mungu wakati ulikuwa bado ungali chini. Ulimwahidi nini ile siku? Yawezekana labda umeongea maneno kwa nani, kwa mdomo, asaye Mungu nisaidie, na ukachukua ile Bible tu kwa mikono hivi, lakini vikiwa haviko moyoni. Nataka nikwambie, usipofanya kazi yako ya urahisi ama ya kazi yoyote, mtu yoyote tu kazi yako usipoifanya vizuri, usipoitumika vizuri, ukimwaga damu za kondoo za Mungu zenye hujaumba, ukianza kufunga watumishi wa Mungu na kuanza kuwatendea vibaya, mara makanisa ya Mungu kaanza kuyafunga, mara kaanza kuwaua kondoo zenye hujaumba, ole wako, ole wako. Mbinguni upafiki. Siko mimi siko na jaji mtu, niko na ubiri ukweli. Najua ukweli. Kuna waraisi ama watu wengine wa serikali, najua hawapendi ukweli, najua wanachukia watu wanaosema ukweli, lakini mimi siogopi kwa kuhubiri ukweli. Kwa hiyo kama kazi yako unayoitumika, jitumike vizuri. Uhakikisha hakuna kumwaga hemo damu za kondoo za Mungu. Uhakikisha hakuna hemo kumkosea Mungu. Ukumbuke kutumika kazi yako vizuri. Lakini ukimwaga damu za kondoo za Mungu, ukianza uwaua kondoo za Mungu, Mungu anachukua zile dhambi za kondoo zote ulizoziua zote, na damu yake vyote vinakuandikwa kwa moyo wako, vinapita vinakuwa kizuizi kwako kwenda mbinguni, haupafiki. Jehanamu inakusubiri. Hizo pesa zako zenye unapewa, huo mshahara wako hautakusaidia kitu. Hiyo kazi yako ya hali ya juu ni hapa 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 duniani tu, lakini haitakusaidia chochote, ni hapa hapa duniani. Lakini mwisho wako, kama uliua kondoo za Mungu na unajua waraia wa Mungu na nani, sorry, waraia uliwaua kondoo za Mungu uliziua na wakati zenye haujaumba. Ulimwaga damu ya kondoo za Mungu, uliua watumishi wa Mungu, ulifungisha watumishi wa Mungu. Ole wako. Ende yako iko very very dangerous. Ende yako haiko sawa. Sasa wakati utakufa, hata walete watumishi wa Mungu ase wakuombee, Hata wakulilie namna gani, Mungu hatasikia yale maneno. Mungu atayaona saa vile yanamnukia hivi. Tunamnukia Mungu atajishika kwenye mapua hivi na unamnukia mbele. Atakwambia ondoka sikujui. Kwa nini atakwambia ondoka sikujui? Ni kwa sababu ya damu za kondoo ulioimwaga, kondoo zake ulizoziua, na yale maneno, ile Bible yake ulioishika na kusema ile nani, na kumsema yeye aseme Mungu nisaidie, baadaye unaenda unatumika kazi sasa vibaya vibaya, unaua kondoo, unaanza uaua kondoo. Hivyo vitakuja kuwa shida kwako. Sasa ukifa watakuzika na zile pesa. Ni wapresident wangapi ambao wamekufa? Labda kuna wenye walifanya kazi yao mzuri, wenye hawakumwaga damu na hawakutendea kondoo za Mungu vibaya. Lakini niko naongea kwa wenye wameua kondoo za Mungu, mara kusababisha vita nchini, mara kukosea kondoo, mara kufungisha utumishi wa Mungu, ni mengi zaidi. Walida wenye mioyo ya kiunyama njoo wenye niko naongea. Sasa wakati nani hao walida wengine walikufa, je, pesa waliwazika nazo kwenye sanduku? Nyumba yako ya kifahari, magari yako ya kifahari, vyote wamevikuzika navyo? Si umeviachia familia yako? Si ni familia yako nayo itakufa, itaondoka tu, itaziachia familia nyingine hivyo hivyo hivyo. Sasa faida gani kwa uuaji uliopata? Faida gani kwa uuaji? Kwa kuwa kondoo za Mungu, faida gani? Ulikuja bila kitu na utarudi bila kitu. Sasa ingelikuwa unajua kwamba utarudi, ulikuja bila kitu na utarudi bila kitu, usingeliua kondoo za Mungu, usingelimwaga damu ya kondoo za Mungu, usingelifunga watumishi wa Mungu. Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Asanteni sana.